Tayari serikali imejenga mtandao wa barabara kiwango cha lami kilomita 950. Tunaendelea na ujenzi wa matengenezo ya barabara mijini na vijijini. Ndugu zangu, nchi yetu ni kubwa, kwa hiyo kazi inaendelea. Tunaendelea kujenga barabara, tunaendelea kutengeneza barabara. Na hii lengo letu ni kukuza utalii katika jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza barabara za mwendo kasi, zaidi ya kilomita 20 zimeongezwa chini ya BRT ili tuweze kutatua adha ya usafiri katika maeneo ya Mbagala na Temeke. Ila ninachowaomba wana Dar es Salaam wenzangu, tusaidiane kuitunza na kuilinda miundombinu inayojengwa. Tunajenga hii kwa kodi zenu na kwa gharama kubwa. Serikali imeendelea kujenga madaraja mengi makubwa na mengine yako hapa Dar es Salaam. Siku hizi nikipita pale daraja letu la Tanzanite nakuta vijana Dar es Salaam wanajogi pale, safi kabisa. Tena wengine jana nimewakuta wanapiga picha pale. Sasa habari njema kwenu, niwaambie daraja la Jangwani linanukia, lakini macho mnayo. Tunakamilisha flyover pale Chang'ombe na ile ya pale chuo cha uhasibu. CCM oye! CCM oye! Ninataka kusema kwanza na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wenzangu katika Chama cha Mapinduzi. CCM ni chama cha wanyonge, ni chama cha kusemea watu. Kwa hiyo nawaomba sana viongozi wa maofisini, sio wa CCM, mtoke mkaongee na wananchi, mkawasikilize shida zao na kuzitatua. Kwa hiyo mkawahudumie wananchi na watumishi wa umma walio chini yenu. Na mwenyekiti wa CCM, wewe ndio mwenye duka, usichoke kuisimamia serikali ikawasikilize wananchi na kutatua kero zao. Lakini niwaombe pia chama mshirikiane na serikali ya mkoa kuendelea kutoa elimu kwa wananchi na kuhimiza ulipaji wa kodi.
Mkoa wetu baada ya kupata janga kubwa la moto katika soko la Kariakoo, Mheshimiwa Rais alitoa bilioni 28. Nipo tayari kutoa taarifa kwamba ujenzi ulianza mwezi Januari mwaka jana na utakamilika mwaka huu Oktoba. Soko la Kariakoo litakuwa limekamilika. Soko hili lilikuwa na wafanyabiashara 1200, likikamilika litakuwa na wafanyabiashara 3500. Na watakaopewa kipaumbele wa kwanza watakuwa ni wale wahanga waliokuwepo pale, na hatimaye na wengine wapya tutawaweka, na wamachinga ambao wamekosa maeneo mengine wataingia katika soko la Kariakoo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii pia kwamba chama na serikali kinawajali wamachinga na bodaboda, na hivi kesho nawasindikiza airport, wanaenda Rwanda kujifunza mafunzo ya kufanya biashara zao la machinga, usafi na bodaboda. CCM oye! Na soko lile likikamilika la Kariakoo, maandalizi yameshafanyika. Dar es Salaam tutafanya biashara masaa 24.